Hali gani mwanaspoti, ni wakati mwingine tuingie viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Manchester United imemweka mshambuliaji wa Uingereza Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 27 kuuzwa na itaidhinisha uhamisho nguzo Januari. Mshambuliaji wa Liverpool wa Misri Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 32 anakaribia kusaini mkataba mpya na klabu hiyo. Southampton wanafikiria kumtafuta meneja wa Sheffield Wednesday mwenye umri wa miaka 35 Mjerumani Dani Rohil baada ya kumfukuza meneja Russell Martin. Uhamisho wa majira ya kiangazi kuelekea Bayern Munich, Real Madrid au Manchester City kwa sasa haupo mezani kwa Mjerumani mwenye umri wa miaka 21 na kiungo wakati wa Bayer Leverkusen Florian Wirtz ambaye anatazamiwa kuongeza mkataba wake hadi mwaka 2028. Winga wa Uingereza Raheem Sterling mwenye umri wa miaka 30 hana mpango wa kukatiza uhamisho wake wa mkopo katika klabu ya Arsenal licha ya kuhangaika kwa dakika za kawaida. Beki wa Arsenal Jakub Kiwior mwenye umri wa miaka 24 ameamua kuondoka The Gunners mwezi Januari huku Napoli ikimtaka mchezaji huyo kimataifa wa Poland. Manchester United inamsaka mshambuliaji wa Olympiacos ya Ugiriki Charalampos Kostoulas mwenye umri wa miaka 17. Brighton wamekuwa na ofa ya pauni milioni 20.7 kwa ajili ya Mbrazili Victor Reis mwenye umri wa miaka 18 imekataliwa, huku Palmeiras ikiwa tayari kujadili mustakabali wa beki huyo baada ya kombe la dunia la vilabu, yani Club World Cup. Arsenal inamfuatilia kwa karibu kiungo wa Sevilla ya Ufaransa Lucien Agoume mwenye umri wa miaka 22 kama mbadala wa kiungo wa kati wa Ghana Thomas Partey mwenye umri wa miaka 31. Mshambuliaji wa Al Ittihad na Mfaransa Karim Benzema mwenye umri wa miaka 36 anafikiria kustaafu mapema mwishoni mwa msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Kiungo wakati wa zamani wa Hispania Cesc Fabregas ambaye sasa ni meneja wa Como amempa mchezaji huru Mwingereza Dele Alli mwenye umri wa miaka 28 fursa ya kufanya mazoezi na timu yake kuanzia Januari, huku kiungo huyo akiomba kufufua soka lake. Kipa wa Ujerumani Manuel Neuer mwenye umri wa miaka 38 anatazamiwa kuongeza kandarasi yake ya Bayern Munich kwa mwaka mwingine mmoja. Chelsea bado haiko tayari kufanya biashara Januari hii kuhusiana na kiungo chipukizi Carney Chukwuemeka ambaye ana orodha ndefu ya vilabu zinazomtaka. Vyanzo vya habari vinasema kwamba meneja wa Chelsea Enzo Maresca ana wasiwasi kuhusu ukosefu wa Chukwuemeka wa kucheza na kuwa na athari mbaya kwa maendeleo yake na kuondoka kuonekana kama suluhisho bora zaidi. Manchester United na Tottenham zote zinatarajiwa kufanya mazungumzo kuhusu uhamisho wa mlinda lango wa Botafogo John Victor. Kipa huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 28 amefurahishwa na uchezaji wake wa hivi majuzi, huku vyanzo vikiarifu kwamba vilabu vingi vya Ulaya vimekuwa vikimsaka. Jamie Carragher anasema kwamba klabu yake ya zamani Liverpool inahitaji beki mpya wa kushoto mwezi Januari ili kutoa msaada kwa Andy Robertson ambaye anasema kwamba ana wakati mgumu. Robertson alitolewa kwa kadi nyekundu mapema katika sare ya 2-2 na Fulham Jumamosi akiwa tayari amefungwa na Andreas Pereira kwa bao la kwanza la Cottagers kwenye uwanja wa Anfield. Kevin De Bruyne haoni kuwa anapunguza kasi na anasema uamuzi wake kuhusu mustakabali wake wa Manchester City utafanywa kwa wakati ufao. De Bruyne amekaa karibu mwongo mmoja katika klabu ya Manchester City, lakini majeraha yamemfanya asionekane mara kwa mara katika klabu hiyo kwa misimu miwili iliyopita.